Sasa dereva hapa, naomba nisaidie kitu kimoja, sawa? Wewe usiseme kama nimerequest, sawa? Naomba nijifanye gari la kwangu, afu wewe ni dereva wangu, sawa? Nitakuongeza hela, sawa?
Sawa.
Zingatia maelekezo, eh?
Sawa.
Surprise! Ulikuwa unajua kama nina gari?
Sijapenda bana, yaani umenikalisha muda wote hapa kweli na hili jua.
Nisamehe mimi basi. Unajua ukiwa na gari jipya kidogo mambo yanakuwa na aliyenichelewesha ni dereva. Wewe zima hiyo gari. Zima hiyo gari, njoo hapa. Wahi haraka sasa. Wewe. Nilikwambiaje pale sheri? Unakaa haya mchumba kama utaniwezesha dada yako. Una akili timamu wewe? Eti nakwambia una akili timamu wewe. Shit.
Oya. Bro, vipi rafiki yangu yule na makofi? Eh?
Umesikia? Wewe hela yako ilikuwa shilingi ngapi?
Hebu kwanza nige langu niondoke bana. Ungekuwa hivyo usingenunua gari lako.
Shika 10,000 hapa, sawa? Baadaye kile utamuweza basi dereva wangu.
Oya, nilipe langu usafiri babu, nige 4,000 na vibao vyako 50,000 ulivyonipiga hapa.
Sasa nani 50,000 vipi bana?
Ungekuwa
50,000 Ngoja.
Oya. Au tu tumalizane tupigane wenyewe kwa wenyewe hapa.
Wa Steve, Kidege?
Vipi, kuna nini hapo tena?
Angalia, unamwona yule dogo Kidege?
Hao ndo wakupiga hao, wasikuzoe vibaya.
Ila ni white skim wall put. Ila inalinda ukuta dhidi ya fangasi.
Mimi naelekea site.
Wao wanaitwa kampuni yao inaitwa Magic Builder International. Mafundi wanaipenda sasa hivi wewe.
Ah, nige langu niondoke.
Unaifahamu lakini? Umeikali Magic Builder. Umeweza kuigiza.
Hebu nige langu bana, nige langu.
Chaondoka. Mbona kama uko serious?
Nige langu, nige 4,000 na 50,000 ulionipiga makofi hapa.
Sasa mimi naitoa wapi kaka hiyo hela? Sana kubwa pale si huwa upo kila siku pale.
Hebu tuondoke plota nieleze.
Maana nini? Ananiba serikali.
Bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka.
God have
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Kulalanga mukongo, kutanga tanga mukongo te nakulalanga mukongo, nakulalanga mukongo, kutanga tanga mukongo te
Jesus, Jesus, Jesus.
Cha wewe usigombwe.
nakulalanga mukongo, nakulalanga mukongo, kutanga tanga mukongo te nakulalanga mukongo,
Acha usituharibie mudi, wazungu wanakuambia I love we.
Mkuu vipi?
tanga tanga mukongo te nakulalanga mukongo
Ah, huku sawa. Yaani wewe dili na mwili. Sawa. Si umekuja kuanga? Si umekuja kuanga?
Nachoka.
Eh?
Endelea kudai bomu la chuo.
Dili na mwili sasa.
Unachelewesha muda. Njoo huku wewe.
Umekuja kuanga, si ndio?
Eh,
Si umekuja kuanga?
ndio.
Dili na mwili. Shika mguu. Anzaga na mguu.
Acha tuanze kuanga samaki. Kutanga.
Unasikia? Hapa ili ule kuwa mkweli. Yaani ukiendelea kuunguruma hivyo, yaani ongea kawaida, kuwa mkweli. Kilichokuleta ni nini? Si umekuja kuanga?
Ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi kweli nimekuja kuanga, lakini sasa samaki naomba nile hata kidogo afu niendelee na kazi yangu iliyonileta.
Kwa hiyo umekuja kuanga.
Na samaki kama chombeza
Kwa hiyo unataka samaki, unataka kuanga. Yaani kuwa mkweli, unataka samaki, unataka kuanga.
family line tena kuanga nyumba nyingine, wacha tule. Kama mtakula mtaenda kuanga sehemu nyingine.
Na sasa mimi nataka hapa uange au kula, utaenda kula sehemu nyingine, sawa? Hapa wanga.
Kipande basi hata kidogo chini lishe.
Jamani, kwani mmetumwa samaki, mmetumwa damu nyie?
Damu.
Sasa unatafuta nini hapa?
Eh, nipe kwanza kidogo.
Nikakuuliza umetumwa damu, umetumwa samaki.
Really, nigga?
Kwani kilingeni nyinyi hamjui samaki wanapatikana wapi hapa? Hebu muangalie. Umemuona? Sio nimemwambia usishike, nimemwambia umemuona.
Ndio.
Huyu ni Aslay Miogo. Ngoja nimgeuze hivyo umuone vizuri.
What do you mean by that?
Wanasema utakula kwa macho. Umemuona huyu samaki? Sawa. Huyu ni Aslay Miogo. Hicho kilinge chenu kiko wapi? Dar, Mwanza au wapi? Kwa sababu Aslay Miogo yuko Mwanza.
Hold up.
Sawa. Yuko Dodoma. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ndio useme kilinge chenu kiko wapi? Kama ni Dar, hawa samaki wanapatikana Coco Beach.
Sasa huku Aslay Miogo.
Kwa Aslay nani?
Huku unanionyesha basi, unanipa maelekezo huku unanionyesha.
Sasa kwanza unanisikiliza, naona umeconcentrate na samaki. Nimekwambia anapatikana wapi?
Dar, Mwanza, Dodoma.
Aha. Ni nani?
Aslay Miogo.
Aslay Miogo, si ndio?
Ndio.
Muogo ni huu hapa, sawa?
Huu ndo Aslay.
Ni samaki wa Aslay Miogo. Sawa, sikiliza.
Huko maliza peke yako tule wote, acha roho mbaya mwanangu.
Si umetuma kuanga wewe?
Ndio.
Au hujaja kuanga?
Nimekuja na nimebadilisha, nimechange motion juu kwa juu baada ya kumuona samaki.
Sasa samaki unakula empa. Nataka nione advertisement. Jaribu kupaa.
Kwa hiyo nikipata samaki nakula.
Jaribu kupaa. Wewe njoo. Huko sio kupaa, hicho kichula chula.
Ndio nilikuwa naanza
Kaa hapa.
samaki basi kidogo. Nipe hata mkia huu hapa, mkia basi.
Kumbe mchawi wa field wewe.
Mkia tu mshikaji wangu.
Sikiliza sasa. Kama unataka kula sawa? Kula.
Asante.
Sasa unakulaje hujanawa? Nenda kanawe hapo.
Asante.
Njoo huku wewe. Njoo huku, unachelewesha muda.
Ah, mwanangu ndo umemaliza samaki wote.
Wewe umekuja kuanga kula.
Kuanga.
Haya, endelea na kazi yako.
Leo tarehe 20 Memkwa School itakuwa hewani tarehe 20 leo saa 2 kamili itakuwa hewani. Kwa hiyo kuwa tayari, kama hujasubscribe nenda katika channel yangu ya Steve Mweusi. Oh, ya leo ya leo kali hiyo. Episode ya 21. Sasa hivi ni weka tu chuma juu ya chuma, kaenjoy leo. Munisamehe, nilipata matatizo. Leo saa 2 kamili episode ya 20 Memkwa School is back. Mnajua tuko na nani? Kwa hasira, kwa heshima, jinsi jamaa nilivyokuwa na mheshimu toka nikiwa hivi mpaka leo nimekuwa hivi. Mnataka kujua tuko na nani? Tumekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo hatuwezi kurudi kinyonge. Kwanza kaimba na Mondi, kaimba na Kiba. Yaani kwamba wale top wa juu ashaimba nao. Ni mwimba mziki by the way, sio comedian wala sio mwigizaji. Oya, unaambiwa watoto wa kike toka enzi hizo wanamkubali kinoma. Unajua ni nani? Wanyamwezi wanamkubali, watoto wa kike ndo usiseme kabisa. Wewe unajua ni nani? Sikia, mimi sio Balesa kwamba ukimpatia ni nani nikupe milioni. Hapana, ukitaja jina lake ukimpatia vizuri 15,000 ya kwako. Sasa utachagua uweke vocha au utoe, kama ni mwenzangu na mimi ukale kwa mama ntilie. Ninayo furaha kuwatambulishia. Andika hapo chini kama mnamjua. Bila kusahau Kisinia Restaurant mkabara na Mlimani City. Ona hapa kimefungwa. Inzi ainzivyo anavyoweza hawezi kupenya sehemu yoyote. Delivery wanafanya. Piga simu tukuletee. Ukichangamka vizuri hapa penyewe naenda Kisinia Restaurant. Kwa hiyo video nitaipostia nikiwa Kisinia Restaurant episode 20. Munisamehe sasa jamani. Na mimi naye nina familia, msisi kwamba nipo tu. Memkwa yenyewe kuongoza watu wote wale.
Ni mziki. Watu wenye uwarishe uwabishe, na pale hakuna mwenye allergy na nyama. Ukiwa jamaa, kuna mtu ambaye hali nyama, wanatikiza vichwa, yes. Watu wana huruma na mimi naambiwa episode 20, ladies and gentlemen.